Katika PM Sports News hii leo, Clatous Chama ataka uongozi na wachezaji wa Simba kujitathmini kile ambacho kimeweza kutokea katika msimu huu na kufanya vibaya kwa timu hiyo. Mo Salah asikitika Liverpool kutocheza Champions League hapo mwakani baada ya United hapo jana kuzima ndoto za majogo hao. Na Boston Celtics yazidi kupindua matokeo katika ligi ya NBA baada ya kuchapa Miami Heat na kufanya matokeo kuwa 3-2 katika mfululizo wa game 7. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami mwana michezo wako naitwa Juma Idi. Kama kawaida, tutakwenda kutazama taarifa za kimichezo ambazo zimeweza kutokea katika ulimwengu wa kimichezo, tukianzia na nyumbani Tanzania, ambapo taarifa ya kwanza ni kwamba kiungo mshambuliaji wa klabu ya Simba Clatous Chota Chama amesema kusifiwa na kukosolewa ni sehemu ya maisha, hivyo watajipanga vyema kufanya vizuri katika msimu ujao, ambapo Chama amesema kuwa wao kama wachezaji wanapokea lawama na watazifanyia kazi, na anaamini msimu ujao utakuwa mzuri kwa upande wao, lakini pia viongozi wanatakiwa waangalie pale ambapo waliweza kukosea. Aidha, ameongeza kuwa viongozi na wachezaji wanapaswa pia kuwa pamoja na kuhakikisha kwamba timu hiyo inafanya vizuri, na hadi sasa naona ilikuwa ni 50-50 katika msimu huu hapa. Zaidi na Clatous Chota Chama wakati akifanya mazungumzo ya kuelezea kikosi cha Simba katika msimu huu.
Naamini tuanzie kwa upande wa viongozi, washaona labda matokeo ya msimu huyu na washaona labda ma mistake yenye wameshafanya. Tena tuje kwetu wachezaji, na sisi kama wachezaji lazima tufanye evaluation kila mmoja, tuone nini nime contribute kwenye timu na ni nini sija contribute vizuri kwenye msimu huu. Lakini msimu huu mashabiki wamekuwa na sisi. Kumekuwa sometimes wana criticize, wanalalamika, ndio maisha. Kama hawajapenda lazima waongee. Kwangu mimi niseme tu tuna appreciate mchango wao kwenye maisha yetu, kwenye timu, na msimu huu tumeteleza. Nahisi hatujawapa ile furaha yenye kwenye 100% niseme.
Na mkumbuka pia Simba katika msimu huu wameshindwa kupata makombe ikiwapo ligi kuu, kombe la Champions League wakitolewa katika hatua ya robo finali, lakini pia mwanzoni kabisa walikosa ngao ya jamii, wametolewa katika kombe la Azam Federation Cup, wakiondoshwa na timu ya Azam. Kwa maana hiyo wameondoka kapa katika msimu huu hapa. Twende katika taarifa za kimataifa baada ya kumaliza ya hapa nyumbani Tanzania, ambapo moja kwa moja tuanze na klabu cha Liverpool. Mshambuliaji wa Liverpool Mohamed Salah amesema amehuzunishwa na klabu hiyo kukosa nafasi ya kushiriki katika ligi ya mabingwa katika msimu ujao, na kuongeza kwamba hakuna kisingizio chochote kwa hilo ambalo limeweza kutokea. Salah alituma maoni yake katika mitandao ya kijamii muda mfupi baada ya kushindwa kwa Liverpool kumaliza katika nafasi 4 za juu na kuthibitishwa Manchester United kwamba watakwenda katika nafasi hizo 4 baada ya kuifunga Chelsea katika mchezo wa hapo jana, ambapo Liverpool itamaliza nafasi ya 5 na kucheza Europa League katika msimu ujao. Salah ameandika, nikimnukuu, ni kwamba amesema, tumewaangusha ninyi mashabiki na sisi wenyewe kama wachezaji, alisema mchezaji wa kimataifa wa Misri Mo Salah mwenye umri wa miaka 30. Tutoke hapo tuende katika masimu zao kule klabu ya Manchester United, ambapo Manchester United wanahofia kwamba winga wao wa Kibrazil Antony amepata jeraha la kifundo cha mguu lililomfanya kuwa nje kwa miezi miwili ya mwisho ya msimu uliopita akiwa na klabu ya Ajax, tatizo ambalo linajirudia ndani ya United pia ukiwa msimu unaelekea mwishoni, ambapo mshambuliaji huyo alitolewa nje kwa machela huku akitokwa na machozi baada ya kupata changamoto katika ushindi dhidi ya Chelsea. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 22 alikosa mechi 8 za mwisho za kampeni katika klabu ya Ajax msimu wa 2021-2022 baada ya kupata jeraha katika mechi ya kufuzu kwa kombe la dunia akiwa na Brazil mnamo Machi 2022. Amefunga mabao 8 tangu ajiunge na United mwezi Septemba, akikwenda kwa dau la paundi milioni 81.
Mbali na hilo, twende katika taarifa nyingine inayohusu michuano ya Europa Conference League ambapo AZ Alkmaar wamepiga marufuku watu 43 kuingia uwanjani baada ya mashabiki wake kuweza kuwashambulia mashabiki ya West Ham United katika mechi ya nusu fainali ya ligi ya Europa, ambapo wachezaji kadhaa wa timu hiyo ya West Ham kutoka kule London walikabiliana na kundi la mashabiki wa Alkmaar waliokuwa wamelenga eneo lililokuwa wamekaa marafiki pamoja na familia za wachezaji wa West Ham, ambapo hakuna taarifa ya majeruhi baada ya tukio hilo. Timu hiyo ya ligi kuu ya soka nchini Uingereza ilishinda mechi ya mkondo wa pili huo dhidi ya Waholanzi hao wa bao 1-0 na kupata ushindi wa jumla wa aggregate ya 3-1. Katika taarifa hiyo, klabu ya Uholanzi imesema marufuku zaidi yanaweza kufuata katika siku zijazo endapo mashabiki zaidi watabainika walikuwepo katika tukio hilo la kuwashambulia mashabiki wa West Ham. Tuelekee kule nchini Hispania ambapo La Liga inaweza kupunguza idadi ya visa vya ubaguzi wa rangi katika ligi kuu ya soka nchini humo katika muda wa miezi 6 au 7. Hii itakuwa na endapo itakuwa na mamlaka ya lazima. Maneno hayo ni ya rais wa ligi hiyo Javier Tebas, ambapo ligi ya Uhispania imeomba mamlaka zaidi kuadhibu visa vya ubaguzi wa rangi. Hatua hiyo inajiri baada ya mshambuliaji wa Real Madrid Vinicius Junior kulengwa na ubaguzi wa rangi na mashabiki wa Valencia katika mechi ambayo imepigwa Jumapili iliyopita. Na hivi juzi tu baadhi ya matukio yameanza kuripotiwa polisi, na kuna watu watatu wanashikiliwa mpaka hivi sasa baada ya tukio hilo, polisi nchini Hispania wakielezea kilikuwa ni kitendo kibaya sana cha ubaguzi wa rangi ambacho aliweza kufanywa Vinicius Junior. Katika NBA, Jaylen Brown alisema kwamba Boston Celtics waliweka sauti kuanzia mwanzo mwisho walipokuwa wakiendelea kurejea katika ile comeback katika fainali ya ukanda wa Mashariki kwa ushindi wa pili mfululizo dhidi ya Miami Heat, ambapo walifunga 3 pointers 16 katika ushindi mkubwa kabisa wa vikapu 110 kwa 97 na kupunguza michezo hiyo mpaka hivi sasa kuwa 3-2. Walianza 3-0, ambapo hakuna timu ya NBA ambayo imewahi kuwa kutoka nyuma kwa 3-0 kuweza kushinda michezo yake katika mfululizo wa mechi 7. Je, Boston Celtics wanaweza kufanya hivyo? Mpaka hivi sasa 3-2 kutoka 3-0. Wakishinda game ya tatu, wakipiga 4, ina maana wataleta maajabu makubwa sana ya kuweza kuwatoa timu ya Miami Heat. Tuende katika taarifa nyingine ambapo inahusu mbio za magari maarufu kama langalanga, ambapo Lewis Hamilton amesema kwamba hajafanya mazungumzo na Ferrari na hadi sasa yeye na Mercedes wanakaribia kukabiliana ama kusaini kandarasi mpya kumbakiza katika timu hiyo katika msimu ujao, ambapo mkataba wa Hamilton pamoja na Silver Arrows unamalizika mwishoni mwa msimu huu hapa. Alisema kwamba hadi hivi sasa ameshafanya mazungumzo na bosi wake wa Mercedes Toto Wolff katika mkataba mpya ama mazungumzo ya mkataba mpya. Kwa hiyo Lewis Hamilton aondoki pale Mercedes. Kuna watu walikuwa wakimzungumzia huenda akaenda katika timu ya Ferrari ambayo imefanya vizuri katika msimu hapa. Tatizo kubwa la Hamilton, Hamilton amemwambia bosi wake Toto Wolff arekebishe injini za magari yao yale ya Mercedes. Injini hazieleweki, akiingia uwanjani kila wakati anakuwa wa mwisho. Sasa bosi amelifanyia kazi. Twende katika taarifa ya mwisho kabisa, tumalize katika mchezo wa basket ambapo bodi ya mchezo wa basket nchini Uingereza itapiga marufuku wanawake waliobadili jinsia kutoka katika jinsia nyingine kushiriki katika mashindano ya basket ya wanawake, ambapo chini ya sera mpya ya ushiriki bodi hiyo imesema kwamba iliashiria juu ya usawa. Wacheza baskeli hao watashindana katika kundi la wanaume, hata kama ibadili kutoka katika kundi la wanaume ile tunaita ile transgender, lakini mtu ambaye kabadilisha jinsia yake kwenda katika wanawake hatoshiriki katika mashindano ya wanawake ya baskeli, ambapo kundi hilo litakuwa kwa wale ambao jinsia zao zimethibitishwa wakati wanazaliwa kwamba huyu ni mwanamke, lakini mtu ambaye kabadilisha hashiriki katika mashindano ya mbio za baskeli kule nchini Uingereza. Mabadiliko hayo yatamzuia mwendesha baskeli maarufu kabisa ambaye ana hadhi ya juu Emily Bridges, ambaye ameshaanza kulalamika kwamba amebaguliwa katika ya ushiriki wa mbio za baiskeli kwa upande wa wanawake kule nchini Uingereza. Haya mambo kwa wenzetu yapo kama hivyo. Sijajua huku kwetu yanachunguzwa. Kuna mwingine anahofiwa jinsi alivyo, lakini mwisho wa siku tufanye uchunguzi kuhakikisha kwamba huyu mtu ni sahihi katika jinsia kushiriki katika jambo fulani. Hiyo Itaangaliwa, lakini kwa wenzetu wanafanya wameweka sheria baadhi ya michezo kudhibiti. Kipindi fulani kuna mkimbiaji wa Afrika Kusini, kidogo jina limetoka, ila yeye alikuwa katika riadha maarufu sana, Caster Semenya. Caster Semenya, jinsia yake ni mwanamke, lakini amekomaa na misuli kiasi kwamba walikuwa wakimhofia ule uwezo wake kukimbia katika riadha, wakawa wanamwekea vigingi asishiriki na wanawake, aende akakimbia na wanaume, kitu ambacho alipigana ameshinda, kwamba hadi leo anahesabika katika mbio za wanawake. Vitu vipo katika michezo, mambo yapo. Mtazamaji, twende tukaangalie video yetu ya hii leo kabla ya kuja kuagana hapa katika PM Sports News, na unaambiwa usiseme imekwisha kabla haijaisha. Hebu angalia hii video. Yes, shoot, jamaa alikuwa anapiga penalti. Kipa mpira amegonga mwamba kama ulivyoona katika mapigo ya penalti. Sijajua sheria zinasema kwamba ukipangua ama mpira ukigonga mwamba biashara imeisha. Sasa hizi hapa nafikiri sio zile penalti 5-5. Hii itakuwa mechi ilikuwa inaendelea. Kwa mpira uligonga mwamba, kipa katoka anashangilia, jamaa anausubiri mpira ukarudi ukaingia wavuni. Kwa hiyo mwisho wa siku kipa ndo kaingia ile hasara. Ndio maana nikasema usiseme imekwisha kabla haijaisha. Kwa hiyo mpira umerudi katika wavu na yeye akiwa hayupo golini. Endelea kufuatilia vipindi vyetu katika mitandao ya kijamii, TikTok, Instagram pamoja na Twitter kama PMTV TZ. Unapokuwa katika YouTube channel yetu hapa PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe kwa sababu unakuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali za michezo pamoja na burudani tunapokuwa tunakuwekea kila wakati. Nikutakie mpaka time nyingine. Mimi naitwa Juma Idi. Kwa heri.